Ya siku ya taifa la India katika maonyesho haya ya 47 yanayojulikana kama Sabasaba. Tumeweza kusikia mambo mengi ambayo India wanaweza kuleta Tanzania na vitu ambavyo Tanzania tunaweza kupeleka India. Dunia inaendeshwa na biashara na ni muhimu kujua opportunities zote zinazotokeza katika biashara na kwa kiasi gani Tanzania inaweza kuzitumia na pia taifa la India linaweza kutumia katika ili kuendeleza maendeleo mazuri ya nchi zote mbili. Tumekuwa tunaagiza vitu vingi toka China, toka India, mfano madawa, mfano vifaa vya mashine na vitu vingine, na wamekuwa wanaagiza kutoka nchini kwetu madini, mazao ya mashambani na vitu vingine. India ni taifa la tatu kwa kufanya biashara na sisi na tunafanya karibuni dola bilioni 5 katika mwaka 21 na 21 22. Kwa hiyo ni biashara kubwa sana na tunabidi tuiendeleze. Madini tunauza katika Tanzanite na madini za aina mbalimbali. Tunauza mazao ya mashambani, mfano korosho na vitu vingine. Kwa hiyo Tanzania tunafanya biashara na nchi ya India. Na unajua zamani sana hata wafanya biashara wa India walikuwa wanakuja kununua katika nchi ya Zanzibar spices, haya vitu vya kuongeza ladha, harufu kutoka katika Zanzibar.
Jina langu Latifa Mohamed Hamis, mkurugenzi mkuu TanTrade. Katika maonyesho ya 47 ya mwaka huu nimeshuhudia ubunifu wa kuwa na siku maalum za nchi mbalimbali. Leo hii tarehe 10 mwezi wa 7 tuna siku maalum ya India, lakini maalum kwa jimbo la Haryana. Na kwa nini tumekuja na siku hizi? Kwa sababu tumeangalia fursa zilizopo katika maeneo haya. Hawa ni wadau wetu ambao tunashirikiana nao na tumeanza nao muda mrefu sana kufanya uratibu wa siku hii. Kwa hiyo kule katika jimbo la Haryana, sisi kama Watanzania kwa upande wetu tumeona tutumie fursa ya maonyesho ya 47 kuamsha Watanzania wengine, kuwajulisha kwamba katika jimbo la Haryana kuna fursa nyingi sana, kwa sababu kama ilivyoelezwa, Haryana ni jimbo moja kati ya majimbo ya India linaloongoza katika uchumi wa India katika sekta ya kilimo, ICT, mining na viwanda. Kwa hiyo tumeona na sisi Watanzania tunatakiwa tujue fursa zilizopo, na serikali ya jimbo la Haryana ina nia ya kushirikiana na Tanzania. Kwa hiyo tukawa tutumie fursa hiyo. Kama mlivyoona, msafara umejumuisha zaidi ya wafanyabiashara 50 na viongozi wa juu wa jimbo la Haryana tuko nao hapa wameshiriki. Kwa hiyo nia ipo ni kuwajulisha Watanzania fursa zilizopo na kuwaonyesha njia na kuondosha ule utamaduni wa kushiriki tu maonyesho kikawaida, lakini kuhakikisha baada ya maonyesho tumefanya business deals ambazo zitakuwa zina mikataba mikubwa na mizuri na ya manufaa baina yetu na ya uhakika. Ndio maana serikali ya jimbo la Haryana iko hapa na sisi katika kuhakikisha tunaondoka na fursa na wao wanaondoka na fursa baina ya nchi zetu hizi mbili. Na hatimaye tunatarajia tarehe 12 tutakuwa tuna siku maalum, tutahitimisha siku maalum za maonyesho ya 47 mwaka huu, ambapo tutakuwa tuna siku maalum ya Zanzibar, tunaita Zanzibar Day. Tutakuwa kuna promotion ya uchumi wa bluu pamoja na fursa zinazopatikana kupitia Zanzibar. Hizo tunawaambia nani? Tunawaambia washiriki wetu wa nje ambao wametoka nje ya Tanzania, tunataka na wao waondoke na fursa mbalimbali. Kwa hiyo mmeona ubunifu ambao tumeufanya kuhakikisha maonesho sio katika hali ya kawaida tu, lakini maonesho tunayatumia fursa zipasavyo. Hatimaye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pande zote mbili tunaondoka na fursa mbalimbali kupitia uwepo wa maonyesho haya ya kimataifa ya biashara Tanzania.